Alafu sasa hivi mama anafanyiwa matanga na mnakuja mpuzi eti mmependwa.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, there is this guy by the name Calvin Okoth and another name anajulikana kama GAUCHO aka Ghetto President. So kuna hizi news zimetufikia na zinasema that the life of this young man is in a very very critical condition and even others are alleging that he is no more, but we have not verified that information about him being unalived, but zile ripoti za ukweli ni kwamba this guy was attacked a few hours ago na alikuwa attacked hapo upande wa Cabanas. So guys, please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us listen the comments from Kenya talking about this.
Breaking news, habari ambaye tunaipata ni uchungu sana. Mtu anapata kazi kwa muda kidogo, kama GAUCHO alipata kazi Mama Lucy, hata hajakaa miezi 2 anapangiwa na anakatakatwa pale Cabanas. Hiyo ni uchungu sana. Hata mtu hata haja enjoy pesa ya serikali ya Nairobi, haja enjoy hospitali ya Mama Lucy, pesa yake iko namna gani? Sasa ni maajabu sana kwa Wakenya. Yaani unaitwa unapewa kazi kwa muda kidogo, kumbe inaweza kuwa pengine ni mambo sio mzuri, unapangiwa tu na unapewa kazi na baadaye unafamiwa na unauawa, unakatakatwa mbaya pale Cabanas. Hii ni maajabu makubwa sana. Mtu unaitwa unapewa kazi kwa muda kidogo na unauawa tu hivyo hivyo. Hiyo ni ya pole kwa hiyo.
My people, kumbe mlikuwa serious namna hiyo. Kumbe hiyo bifu yenu na GAUCHO ilikuwa very serious. Yaani GAUCHO amepewa kazi pale Mama Lucy, mkamtime pale City Cabanas, mkamwambia ni yeye alikuwa kiongozi wa magoons, alikuwa anapanga magoons, yani mkamwamua kumulima mapanga. Ai, hiyo si poa mazee, hapo hamjafanya kitu fiti. Yaani hivyo tu ndo umeamua kumalizana na GAUCHO. Anyway, tunasema unaona wale magoons walikuwa wanatembea na GAUCHO, hao ndo wanamkula, hao ndo wamemkula, kwa sababu sasa amepata job na wao hawajapata job. Wamemvamia mazee na wamemfanyia kitu mbaya. So si tunasema ni sawa, alikuwa mtu mbaya, ni mtu mbaya, lakini sasa mbona mpige mapanga ya kichwa? Ai, very serious GAUCHO.
Ni uchungu sana na kifo kinauma by the way. Hata kama huyu jamani mbaya mwenye huyu GAUCHO kama hata ni mtu mbaya by the way. Amungefanya hivyo, mnakuja mnamtandika, mnasema mara ni goons, mara alikuwa amepanga magoons. Sasa mmemuua tu hivyo bure. Mtu hata kama ni mbaya kuna sheria. Mtu hata kama ni mbaya kuna sheria. Ila inauma. Hata mtu tunajua ndio GAUCHO ni mbaya, lakini isifike mahali mpaka watu wamesikia wivu, ndio huyo amekatakatwa mapanga amekufa by the way. GAUCHO, rest in peace. Tunajua inauma. Sisi ni wanaume na tunajua by the way GAUCHO ulikuwa mtu mbaya, hatujakataa. Ulikuwa kiongozi wa magoons. Wewe ndio ulikuwa unapanga. But saa hizi ndio hiyo wamesha kugeuka, washakuua. Wamengoja tu upate kazi pale Mama Lucy. Wamesha kuzunguka, washakuua. Ni uchungu sana. Mwenye amekata GAUCHO mapanga hizo zote kwa kichwa saa hii venye huyu jamaa anakaa. Surely hata kama atazikwa, sidhani kama ataenda bure. Lazima atafuata GAUCHO. Hatujakataa. Mtu hata kama ni mbaya kuna sheria. Itakuwaje mnaenda kumuua surely? Mnakatakata jamaa mapanga mbele ya watu tena pale Cabanas. Mbona mnafanya hivyo by the way? Si hata mungemchapa bazakuwa hata kiwete muache. Mmeua tu GAUCHO bure by the way. Sijakataa hata mimi by the way simpendangi. But mtu kama ashakufa manze ni uchungu. Hebu imagine ni wewe ndio umededi. GAUCHO, rest in peace manze, ni uchungu, inauma sana. Inauma.
So guys, those are the allegation that we as Kevin Anene Show tunaendelea kuzipata.
Na letu ni kumwombea Gaucho uzima, na kama ameumizwa tunaomba that aweze kupata a quick recovery. Na letu ni kuombea nchi ya Kenya amani, kwa sababu hii matukio ya watu kuumizwa imeendelea kukithiri katika nchi hii yetu ya Kenya. Tumeona hizi cases zikirise all over sudden. Tunapokaribia uchaguzi, huenda haya yakaendelea kufanyika kama serikali haitoshughulika. But tukirudi kwa Gaucho, Gaucho tumeona ile nafasi aliyopewa pale Mama Lucy kama kukuwa mmoja wa board members ilileta shida kubwa sana, na Wakenya wengi walilalamika, na huenda hii ikakuwa jambo ambayo imefanya akapata pigo hili. So guys, let us listen to Kenyans wakijaribu ku criticize hii position ya Gaucho aliyopewa hapo Mama Lucy.
Jamaa, vitu zingine lazima ukuwe umepitia system kidato ndio utarada. So man ameenda kwa OC, ajui kuna kitu fulani inajulikana kama privacy ya wagonjwa. Yashaingia huko tuna makamenje ni kumulikisha kumulikisha. Eh? Ajui kuna kitu kinajulikana kama privacy ya wagonjwa. Yeye ameenda tu kukule round. Alafu aenda anaingia hadi place ya madawa. Na ile labda dawa anajua peke yake, labda ni dawa ya kichwa, labda anajua tu Panadol peke yake, ajui dawa ingine. Ashaenda hadi hapo ajifanya anaangalia angalia madawa. Mjamaa, ukikuwa board member imaanisha ati wewe unashindanga tu kwa hospitali ukikula round. Ati wewe tu kwa hosi unakula round. Wacha hizo bana Gaucho. Ah, Bulanda. Umeona mpaka leo alikuwa kwa one man au board members wengine hawajaingia maeria, wamemwacha. Bulanda.
Hata nimesikia mkisema syphilis. Ka syphilis ni nani?
Sasa huyu mzee mwingine amekuwa department yenye haelewi kama Kabogo.
Department ya radiology. Nataka mtuletee Gidi na Ghost. Eh, Gaucho. Wa.
Anaitwa mzee?
Aitwa Gaucho. Na Gaucho nikiwa, ilikuwa 209. 209 pale place inaitwa Daya, Mukuru kwa Njenga.
Si kila mtu anafaa kuwe daktari.
Yeah.
Kazi ya board members si kwenda kutibu watu, ni kueffect policies and all that. But mtu kama Gaucho, hata kama ndiye ana represent society, because board member iko na kila mtu, iko na wazee wa nyumba kumi, mwenye hata hajasoma by the way, hizo za hospitali. But mtu kama Gaucho haiwezi kabisa. Tunaangalia chapter 6. Yeah. Chapter 6 of our constitution, it talks about leadership and integrity. Ukiangalia both the appointing authority and the appointed authority, haiwezi.
Wote hawana integrity.
Wote hawana integrity. And then there is something the MCA alisema.
No, let me ask you a question. Kabla turudi.
Nitasahau.
No, okay.
Nitasahau.
Sawa.
Wacha nibonge. DJ, usichanganye mchanganyiko.
Bonga.
Amesema ati amekuona tu hivi, akaona wewe ni leader. Uongo. Na hiyo ndio makosa yenye tulifanya na the current regime. Tunaangalia mtu ati huyu mtu ni charismatic, huyu mtu anatuambia ati sijui mama mboga, bodaboda, anaongea vile tunapenda. Hapana. Saizi tunaangalia mtu na wewe track record yako ni gani? Umefanya nini? Umepitia wapi? Umekuwa leader wapi? Pronouncement zako zimekuwa gani? Si ati tunaangalia mtu anakaa vizuri, ako na madimples, ati sijui anaongea vizuri, akuwe sijui nini. Hiyo haiwezi. Because this is not about affirmative action. Mimi nimeinteract na the youth. Na kukuwa youth si green flag ya kukuwa elected kama leader. Some of these youth wenye nimeinteract nayo na wengine ni corrupt kushinda the current regime. So inafaa ikuwe track record. It's not about affirmative action because they are young.
Yeah.
We also have aged people who can work vizuri.
Ukiangalia Kenya utakuja kujua ya kwamba Kenya iko na Gen Z asilimia kubwa sana, na hawa ni watu ambao wamepitia shule na kuweza kupata madigrii, na hasira imewapanda sasa hivi kwa sababu wakiona watu kama Gaucho wakipata nafasi zile kwenye hospitali ya Mama Lucy, na watu kama Gaucho hawajapitia shule ama hawajahitimu kielimu.
Ili kuweza kufanya kazi kama ile, na ilhali tunaona serikali inaweza kuwapatia watu kama hao kazi. So hii inawafanya wananchi kushikwa na hasira, wengine wao kuamua kuchukua sheria mkononi, na ndio kwa sababu unaona mtu kama GAUCHO anaweza kuadhibiwa huko kwenye mitaa. Na hii ni tabia ambayo serikali inatakiwa isuluhishe kwa kutengeneza nafasi nyingi za ajira kwa wale ambao wamehitimu, kwa sababu hii ni kuonesha tu hasira ile ambayo wananchi wanayo. So guys, sisi kama KEVIN ANENE SHOW tutaendelea kufuatilia story hii kwa makini sana ili tuweze kuwaletea yale yote yatakayojiri. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, also ensure you comment, like and also share this video. Bye bye and have a good time depending with the time you will be watching this video.